Lakini nimepata taarifa kwamba amesema bwana ile hela alikopa mahali inatakiwa irudishwe. Lakini bahati nzuri ni kwamba fedha ambayo nilitoa hapa ilifanya kazi ambayo tulikubaliana kwamba maji yaje hapa shuleni na watoto wote waweze kupata huduma, lakini pia na nyewe walimu na watu wengine ambao watawatembelea katika jamii hii ya hii sekondari ya Mjini Kati. Lakini la pili, tangu shule imefunguliwa kwa sijakutana na wanafunzi. Sasa ngoja nifike nione, maana tunaweza kukutana na wanafunzi hata sare zao sizijui.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana nikaja kwa ghafla hapa, sikutaka kuwa na mambo mengi. Lakini pia nimeingia hapa darasani, nimejaribu kuwapima pima wanafunzi. Unajua mimi pia ni mwalimu wa hesabu na chemistry. Kwa hiyo nikikuta wanafunzi wanapenda kukumbushia zile namba 0 up to 9. Kwa mwalimu wa hesabu inabidi akaze kamba. Nimepima kidogo form 1 nikaona bado kuna kazi ya ziada ya kufanya kwa upande huo.
Sawa sawa.
Lakini safari ni hatua. Shule ni mpya, itakuwa na changamoto nyingi kwa sababu hapa kwanza madarasa bado ni pungufu, nyumba za utumishi hazitoshi au hazipo kabisa. Lakini vile vile hapo tunapaswa kuwa na maabara tatu au mpaka sasa hivi mpaka nne, kwa maana hata jiografia kunakuwa na agriculture.
Tano.
Kwa hiyo bado ujenzi utaendelea. Kwa hiyo tunataka tuendelee kutoa huduma katika mazingira tulionayo. Mengine haya yataboreshwa taratibu na kufikia viwango vile ambavyo tunatarajia viwe katika eneo hili. Hii shule ni zao la fedha CSR. Shule ya sekondari Mjini Kati, shule ya sekondari Nyabichune, shule ya sekondari Matongo. Lakini tuna vituo vya afya vilivyopo na zahanati hapa. Mchango pia wa CSR umeenda mpaka shule ya sekondari pale Mlito. Lakini hapa tulipo tunatengeneza mradi mkubwa sana wa zaidi ya shilingi bilioni 2.7 ili kupeleka maji pale Kiwanja. Kilengo ni kwamba tunakarabati mpaka matoleo ya maji kutoka mgodini ikiwa na mabomba makubwa. Maana yake hata maji yaliyopo hapa kwa kata ya Matongo kiwango chake ni kidogo, ndio maana wakati mwingine kunakuwa na mgao. Sasa baada ya kuboresha ile miundombinu ya maji kutoka mgodini, mabomba ambayo tunafunga ni makubwa ambayo huko mbele ya safari maji yataenda kwenye kata tano na vijiji 11. Ndio plani iliyopo. Bahati nzuri kwa sasa hivi tumetengeneza madawati zaidi ya 5,000 na viti na meza zaidi ya 3,000 na vinagawanywa kwenye sekondari zote na shule za msingi. Lengo ni kwamba watoto wakae katika mazingira ambayo ni salama na rafiki. Nimewaambia wanafunzi pale kwamba anaweza akawa mpaka form 4 hapa, sio? Lakini sio lazima aende high school. Anaweza kati akaenda kwenye chuo cha kati, akaenda chuo cha VETA, lakini cha muhimu ni kwamba ajenge msingi wa masomo. Hapa Nyabichune ziko kufanya kazi. Kwa hiyo anaweza akaopt tu kwenda VETA, akaenda akasoma madini, akasoma chochote na akarudi hapa akaendelea na maisha kama kawaida. Kwa hiyo kimsingi nimekuja kuwasalimieni kwamba tupo na kama ulivyosema michakato inaendelea na majukumu yetu pia yanaendelea. Nikasema sasa naweza nikawa kukutana na wanafunzi naanza kuuliza unasoma shule gani? Nikasema ni vizuri, huwa napenda kutembelea na nafahamu kwamba ni wanafunzi. Nikiona kesho barabarani au ni mwanafunzi wa Mjini Kati sekondari, na kwa hiyo tukafahamiana. Kwa mimi sina mambo mengi sana. Nimekusikia ulichozungumza habari ya jiko na mimi nitapokea ombi nitalifanyia kazi.
Nashukuru.
Kwa hiyo tutachangia kile ambacho tutajaliwa ili muweze kupata huduma pale ya wanafunzi, na tuendelea kuwahimiza wazazi kwamba wachangie chakula shuleni kwa sababu watoto wakishinda njaa sana darasani uelewa pia unapungua. Uelewa ukipungua maana yake performance itashuka. Performance ikishuka maana yake shule pia yenyewe inadorora. Shule ikidorora wazazi hawatakuwa na nguvu ya kupresha hizo watoto waje shule. Hata ukiwaita kwamba wachangie sasa shule yenyewe hata watoto wafaulu. Kumbe na wenyewe wazazi wamechangia kwa kutotoa chakula shuleni, watoto wanashinda njaa na wanakuwa na njaa, mwalimu anafundisha, yeye anaangalia paa kule juu limekaaje.
Sinzia.
Na wale walimu wengine lakini karibuni sana hapa Tarime vijijini, mtusaidie kutoa huduma kwa vijana wetu. Basi najua mtakapokuwa na changamoto tupo tayari kutoa huduma, kushauriana na kufanya kile ambacho kinaweza kipo ndani ya uwezo wetu. Baada ya maneno hayo nashukuru.